Zetu tulieni tu hapa, kuna mambo yenu ambayo lazima tuangalie. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Hata wa is one term.
Sawa.
Mambo ni hapa, mambo vulai, mambo
Eh. Mbona Sifuna, mbona Babu?
Mimi ni Sifuna, mimi ni Babu na mimi ndio Msupa.
Eh.
Embakasi West well represented.
Safi.
Tunasema ni one term.
Eh. Safi.
Walikuwa nadhani hatuwezi fika, tumefika.
Eh. Kawala.
Tuko na Kidero hapa.
Eh.
Toa wewe.
Kawala wasemaje?
Huyu ni Kibagendi na sisi tunasema tunaenda Mombasa.
Eh. Eh.
Tukitoka hapa tunaenda Mombasa. Tuliambiwa tuwezi ingia hapa na tumeingia.
Mm. Eh.
Na mimi nataka niambie Wakenya, hii Linda Mwananchi ishachukua saidi yako, kwa sababu wewe kama bado unakaa huko kwa Kinoburu, 2027 tunakufungia njia uingie hapa. Sisi hii kitu tunaenda tunachukua tunaenda na saa 11, na wewe kama wewe ni muoga, waoga waende wakae kwa mlango za mama yako, kama urudi kwa tumbo mama yako.
Mm.
Sisi hata mtupige tear gas, hata mtupige risasi, lazima tukomboe nchi yetu. Hakuna vile mnaweza tuambia ati support William Samoei two term na watu wetu wana kazi. Wewe mwenyewe school fees zimekushinda kulipa. Mwenyewe anasema two term ni mtu mwenye ameogopa kulala uchi, anaogopa kulishwa.
Mm.
Hana bibi. Huyo ni mtu anasema two term. Lakini ukipata mwenye anasema one term ako na familia, anataka watoto waende shule. Ndio kwa sababu tunasema wale wanasema two term wale ni masangwenya, wezi, wauaji, makatel.
Eh.
Makatel wanafaa wakipatwa. Na mimi ningekuwa president wa hii Kenya, Sifuna ukikuwa president, mtu yeyote mwenye ameiba mali ya Kenya apelekwe pale Jacaranda nyongo.
Mm.
Hakuna haja kubembeleza hawa watu. Wameiba sana. Wakishikwa wanaenda wananyongwa, wanaenda wanaletwa hapo Jacaranda na wanyongea hapo. Ndio.
Asante. Haya.
Hii ni media gani bwana?
Kenya Digital News. Unasemaje?
Eh?
Wasos TV.
So?
Wasos TV.
Yes.
Yeah.
Shughuli ni one term na mambo na Ruto.
Ah. Mm.
Ruto awache kuharibu ODM.
Okay.
Ruto afuate wananchi.
Mm.
ODM ni ya wananchi na tufuate philosophy za Raila.
Mm. Mm.
Yeah, Raila mwenyewe alisema position ya Sifuna hiyo ndio position ya party.
Mm.
Sasa hiyo mambo ya kuharibu chama, Ruto amemwaga pesa, ameharibu chama, amekataa kufuata structure za chama, hiyo ni mbaya, anakosea Wakenya.
Mm. Mm. Okay.
Lakini at the end of the day, yeye ni one term na 2027 ataenda nyumbani.
Okay.
Asante.
Asante. Mtu wangu, unasemaje leo, siku ya leo?
Siku ya leo Linda Mwananchi has been very successful na tumehakikisha kwamba lazima tu defend mambo ya multi-party democracy.
Mm. Yeah. Mm.
Hii mambo Ruto anataka kuvuruga mavyama, alikuwa anataka kuvuruga ODM, tumetetea ODM iko imara, ODM original iko imara.
Mm. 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 Mm.
Labda tutafanya branding baadaye, tuachie wale Shell waendelee kung'ang'ana na Kasongo, but Kasongo lazima tu maintain ya kwamba our resolution one term is real and is unstoppable.
Na mlimanage aje kufika hapa? Walikuwa wamesema mtaingia hapa ndani.
Hapa tuliingia askari tuliwalemea na tumehakikisha askari watupe security ya kutosha.
Mm. Okay.
Tumefunza askari wetu kazi yao.
Mm.
Kazi ya askari ni kutupea security, sio kututia gas, kwa sababu tuko na haki ya kikatiba, freedom of assembly, freedom of expression na freedom of speech.
Mm. Okay.
So hiyo kitu tumeambia askari, IG wa polisi, fanya kazi yako kisheria, kazi yako ni kutupea security, sio mambo ya kufanya mambo inaitwa intimidation.
Okay. Mm.
We will never entertain intimidation in this country. On Sunday ama over the weekend tutakuwa Mombasa.
Okay.
Tunataka kuambia wale ambao walikuwa na viburi, akina Joe na wengine, Tukutane Mombasa.
Mm.
Hata hiyo kiburi zenu na vitisho vyenu. Tunataka kuambia wananchi wa Kenya tuungane, tushikane, tubadilishe nchi yetu.
So after hapa mmepanga kwenda wapi?
Tunaelekea Mombasa sasa.
Okay.
Ya, sisi tunaelekea Mombasa na tunataka kuambia wananchi wa Mombasa tuko Mombasa hii weekend na tunataka kuambia ya kwamba tukaribishe kwa wingi, na wametuambia na wametuhakikishia tuko imara na tutahakikisha kwamba Kenya yetu iko imara, iko chonjo bila wasiwasi.
Asante sana.
Asante sana.
Songa songa. Hebu sema kitu.
Tuko sawa, mi kama Kidi Songa Songa. Leo tulikuwa hapa na tunataka kumwambia Oburu Odinga hivi. Oburu Odinga hii imeenda ndugu yangu. Wachana naye. Oburu Odinga, you cannot defeat us. Just join. Oburu Odinga, kama unataka ukonde kama Ruto baba, just proceed na Gladys Wanga. Huyu mama anakupeleka mbio na huyu mama ameshika double chance. Usiku anapigia Babu na Sifuna. Na wewe ukilala because wewe ni mzee, huyu mama anakudanganya. Nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto, we bado utakonda. Na kukonda utakonda ndugu yangu. Na sidhani we ni one term. Unasemanga tutamtoa aje? Uliingia aje? Vile ulikuja ndi vile utarudi. Wengine wanasema tutatoa nani? Shida tuko naye hapa Kenya ni William Ruto. Akisatoka, sikudanganyi, hata mimi Kennedy Songa atakuwa president ya Kenya. Huyo jamaa anaenda. Ruto ataenda na hakuna ukabila. Saa hii hata Masai atakuwa president ya Kenya, hata Mturukana, apart from William Ruto. Hata Wakale wangetuletea Sudi. Wangetupea hata Sudi, lakini si William Ruto. Ndugu yangu, tumekasirika. Kwanza hii chama Oburu Odinga. Oburu Odinga. Oburu ameuza party ya ndugu yake live. Raila mahali huko. Nataka unyonge Oburu leo hii. Oburu akiproceed kukaa kwa hii dunia ataharibu vitu mingi sana na jina yako. Oburu ameuza leo hii, Oburu, Junet na Gladys Wanga wamekula pesa kabisa. Nataka kumwambia Oburu, Oburu wewe kuna time hautakanyaga hapa Nairobi. Because hatuwezi kubali uuze party ya Raila Amolo Odinga. Tulisuffer sisi, tulipigwa tear gas kutoka 2017 mpaka 2026 hadi leo. Wale mapolisi walikuwa hapa. Wewe polisi wewe, unalala kwa nyumba ya mabati wewe. Tunakupigania alafu bado unakatwa pesa. Ruto anakujengea nyumba na hujui hata hiyo nyumba iko wapi. Ruto anabomoa nyumba hapa Nairobi because hakuna wakale Nairobi. Lakini tunatamwambia ukweli, wakale wako Nairobi wako 12. Nairobi ni one term. Enda umwambie Ruto, Ruto kwanza kura yake ni ya Sugoi. Anadanganya Jalango. Hati Jalango atakuwa senator. Senator ya nani? Jalango, rudi huko Lake Victoria ama rudi kwa redio. Na si tafadhali ndugu yangu, sisi unatanguka asubuhi, Ruto akienda nyumbani, Beatrice Elachi, Aladwa wote nyumbani. Kwanza Oburu Odinga, this time round ukijaribu kusimama senator huko Bondo, watu wa Bondo utapiga viboko mbaya sana huko Siaya. Wawezi kutuletea mtu analala tu kila saa. Alafu anatuletea ati nataka power. Power ya nini? Yaani utafute power kwa kitanda bwana. Wanaume wanatafuta power nje, unatafuta power, tafuta power kwa kitanda. Hiyo betri moja amebaki naye, atafute naye mtoto. Alafu ashukuru Mungu, azae asaite mtoto yake Raila Junior. Awache kuuza party ya mtoto brother yake. Kwani yeye hajawahi pigwa hata na tear gas? Ati anasema yeye pia ni freedom fighter. Ya nani? Wewe ni freedom fighter ya wanawake, si ya Kenya. Enda huko pumbavu wewe.
Okay.
Hata pia mimi nataka kushukuru sana vile tumekuwa na mkutano wa Linda Mwananchi, tumeona Edwin Sifuna. Nakuambia simama tete na ukuwe president 2027. Tuko nyuma yako kama vijana. Mimi kijana kutoka Bungoma, ninashukuru sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, shikilia Edwin Sifuna, mtembelee pamoja. Asanteni.
Wazalendo.com, mambo ni hivi. Elections are moral audits. Tunauliza tukikupea kura ni kazi gani umefanya? So sisi Ruto akuje atuambie ni hii na hii na hii amefanya. Asikuje hadi sasa anataka kuharibu chama ya Raila. Sisi Raila tulikuwa tunakuja bila fare, na kama ni hii ya Linda Mwananchi tutakuja bila fare na tutatambua. Lazima tukomboe nchi yetu. The gospel is at hand, na gospel ni the liberation of this great nation. Na haitaki waoga.
Okay.
Asante sana kwa majina ni Lasti. Mimi nataka niambie President William Ruto, achana na chama chetu cha ODM. Baba Raila Amolo Odinga ilimchukua 20 good years kutengeneza chama cha ODM. Saa hii unatumia Oburu Odinga, unatumia Oburu Odinga kama tissue paper. Na sisi kama Wajaluo hatuko nyuma ya serikali William Ruto. Sisi kama Wajaluo wale wametusupport enough and enough is enough. Lazima sisi kama Wajaluo lazima tusimame na Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna ndiye atakuwa rais wetu coming 2027. Na mimi nataka niambie Edwin Sifuna, Raila Amolo Odinga alianza siasa akiwa kijana, na wewe pia bado ni kijana mdogo. Ng'ang'ana na William Ruto, na William Ruto hawezi iba kura yetu. Kwanza William Ruto hata 2 million, atatuambia kura ametoa wapi? Atatuambia kura ametoa wapi? Juu William Ruto hana kura Kenya hii. Hakuna kura wenye William Ruto ako nayo. Kizi Kenya tunajua tuko na almost 12 million votes ya Edwin Sifuna. Hiyo ndio kura Edwin Sifuna ako nayo. Na William Ruto hakuna mahali anaenda. Sisi tumechoka na ukoloni mambo leo. Tumechoka na mambo ya ukatili, tumechoka na mambo ya extrajudicial killing na mambo ya 10 point agenda. Tulikuwa tumeogoa mambo ya extrajudicial killing, na immediately after Raila Amolo Odinga kukufa, Joanna Ngeno akauliwa, Cyrus Jirongo akauliwa, kumaanisha hapo kuna extrajudicial corruption. Talanta Stadium, corruption imefanyika Talanta Stadium. Ruto haizi shika wenye unafanya corruption. Ukiangalia mambo ya SHA, Aden Duale aliiba 11 billion ya SHA. William Ruto haizi ongea. Then saa hii anaanza kutusi viongozi wetu. Mimi nataka niambie William Ruto, tusi hao wengine, lakini ile siku utajaribu kutusi Edwin Sifuna, ile siku utajaribu kutusi Babu Owino, ile siku utajaribu kutusi James Orengo, hiyo siku utaingiza kidole katika makende yetu. Hatutakubali hiyo siku, hatutakubali hiyo siku. Utajua hata maandamano ya Raila haikuwa maandamano. Hiyo siku sisi Wakenya tutajitokeza wote, tusi Eugene Wamalwa, juu Eugene Wamalwa hana wafuasi. Lakini jiulize we kama Mluhya, mbona alienda akatusi Eugene Wamalwa? Mbona angetusi Natembeya? Juu anajua Natembeya kuna wafuasi. Mbona angetusi watu wengine? That's why mimi hata hiyo siku nilidharau Waluhya sana. Unapata kiongozi wao anakuja kutusiwa na wao unapiga makofi. Waluhya kiongozi wao anakuja anatusiwa na wao unapiga makofi. Ruto haizi kuuza hivyo Nyanza atusi Orengo. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali Ruto akuji atusi Sifuna. Ruto atusi Babu Owino. Anatusi wenye wanajua wana wafuasi, na sisi tuko nyuma ya Babu Owino na tuko nyuma ya Edwin Sifuna na tuko nyuma ya Orengo. Au ndio viongozi wetu.
Asante.
Okay, thank you very much. My name is Oluoch Babu, profoundly known as Babu Owino Jr. And today we are profoundly happy by the things that are happening today. The long-awaited moment of the Linda Mwananchi delegates, the people's delegates, have already taken place, and we have come together with our vocal, vibrant leaders, the likes of Edwin Sifuna, our party leader, Babu Ongili. But at today, as we all know the identity of the people that took place at Ngong Road, that was a vehicle that was being led by the walking Mongoloids, the shenanigans and the cabals, the suspect delegates, the suspect demagogue delegates. That is something that we don't know as the people of Kenya. We are following the people where the grievances of the people are being represented. And therefore, as I will say, that we will not be frightened by the economic status and the hobgoblin nature of the primitive and a peculiar fossil, Oburu Oginga. Oburu Oginga, we should procrastinate yourself from the hodonge of the party leadership of ODM. We only know Babu Owino as the party leader from now. Edwin Sifuna is the duly and well-known party SG, and we have the senior councils. So we will not be handled by the pogroms, the ravenous lunatic individuals whose their main aim is to maraud the public resources at the expense of enriching themselves. We have warned you, superimpose yourself with one and only cabal, the usurpers of power and the despotic surrogate William Samoei Ruto, and know that 2027 we are going to unearth you from those dockets of power. One time is forever. Thank you very much.
Asante sana.
Mimi hata swali yenye niko nayo ni rahisi. Ruto na Oburu, mko na polisi, mko na GSU, IEBC ni yenu. Si mumejitambua? Kwa nini mnalipa watu wahudhurie rally? Kama mnajitambua, serikali ni yenu. Bunge mumeshika na makende, treasury mumeweka kwa mfuko. Kwa nini mnalipa watu wahudhurie rally? Itisha rally bila kutoa pesa tuwatambue, otherwise hii ingine ni kelele. Tupatane June 25th, tuko kwa barabara. Na ujue sisi ndio mwami na sisi ndio babu na tuko kadi na usome lebo.
Kadi iko. Asante. Okay. Hey, ya. Wasemaje?
Yes. Kwa majina ni Yawa kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. So ukiangalia before tufike hapa tumepitia ma challenges. Polisi walikuwa hapa kwa gate, wamejaribu kutuzuia lakini wapi? Sisi tumejikakamua mpaka tukaingia hapa ndani. Ukiangalia hadi polisi hawako hapa round, tumewafukuza. Hii ni kwa sababu gani? Baba alipigania demokrasi na uhuru ya wananchi kujieleza, na sasa tumepata opportunity ya kuungana na viongozi wetu vijana kama sisi akina Babu Sifuna na akina James Orengo, na sasa ndo wakati mzuri wa kupigania uongozi bora. Vijana mchukue kura, mchukue kadi. Kura ni kadi na kadi ni kura, na bado kadi ni ID. Usikuwe tu unasema tu uko kadi one term ama two term, unaenda maandamano na uko kadi. Chukua kadi sahii, kadi ndo sauti yako. Na Mkenya tukue strong. Hii kitu najua si rahisi, lakini tukue strong. Demokrasi kujangi kwa njia ya urahisi. Hadi ukiangalia baba venye alianza siasa yake, Ye pia alikuwa anapitia challenges, na ndio hiyo mpaka akatufikisha penye ametufikisha kwa njia mzuri. So saa hii sisi saa hii tunafuata nyayo ya baba, na kama sio baba ni Sifuna, na kama sio Sifuna ni Babu. Na saa hii sisi ni Sifuna na sisi ni Babu, sisi ni Sifu Babu, hatutatishwa na mtu yeyote. Kasongo unakonda bado hujakonda. After hapa naenda kukunyorosha kwa mtandao yangu. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa siogopi. After hapa tunaenda kukutana na wewe, naenda kutoa ile ukora yako ambayo unadanganya nao wananchi. Sisi ni Wakenya na sisi tutaendelea kusimama na Wakenya wenzetu na wa viongozi ambao wanasimama na Wakenya. Ukiangalia hiyo chama ingine kina Oburu Odinga ni chama ya wazee, wazee wanajijali tu. Hao watu hawatufikiri. Wakienda kampeni, wakienda kuongelesha wananchi, wanadanganya wananchi ati watawasaidia. Wakifika kule mbele, wao wanafikiria tu party yao. Hiyo chama ingine, hiyo ODM ingine wanajifikiria tu. Hao watu hawatujali. Na saa hii sisi tunafuata penye kuna maendeleo na penye wananchi tunasikizwa. Hatutapangwa na mtu yeyote na hatutatishwa na mtu yeyote. Sisi ni Sifuna.
Sawa. Maybe kuna mtu ako na sawa.
Ruto one time. Oburu nyumbani. Kuna mtu ataenda nyumbani kama Oburu. Oburu.
Eh?
Oburu. Bwana Oburu ataenda nyumbani mapema. Raila anajua tu leo Oburu ameuza party yake. Raila tu, sisi kama fans wako tumejaribu kudefend, lakini Oburu alikula pesa kabla uende kaburini. Sasa Oburu umekula pesa peke yako. Sisi hatujakula. Gladys Wanga ndiye amekula. Sasa hata kama Raila kuna wengine wanakuota, anza na Oburu brother yako. Maliza na Junet alikula pesa ya agent. Sisi hatuna mambo mingi, but sasa tuko na Sifuna na Babu na coach mwenyewe James Orengo. Asante, tupatane Mombasa bana.
Sawa.
Sawa, kama kawaida ni last. Mimi nataka niambie William Ruto, hii tabia yako kutusi viongozi wetu hii mimi sitaki. Sitaki ujinga yako. Na mimi nataka nikuambie leo William Ruto, ukiendelea kutusi viongozi wetu utatuambia kenye ilikuwa Kipkalya Kones. Juu Kipkalya Kones huyu ndiye alikuwa anafaa kuwa kingpin ya Rift Valley. Huyu ndio mwenye alipeleka Raila Rift Valley. Na after dakika kidogo Kipkalya Kones kaanguka na ndege. Kumaanisha we mwenyewe unajua ikiwa ukataka over kuwa kingpin ya Rift Valley, utatuambia kenye iliua Kipkalya Kones. Utatuambia kenye iliua Joyce Laboso. Utatuambia kenye iliua Joanna Ngeno. Utatuambia kenye iliua Raila Amolo Odinga. Ukiendelea kutusi viongozi wetu. Hakuna haja utusi viongozi wetu na viongozi wetu wananyamaza. Pia sisi kama wananchi tutakujibu.
Mbona unaogopa?
Hatuwezi kubali ujinga yako bwana William Ruto bwana. Wacha kutusi viongozi wetu. Na kwanza there is a big difference sana between Rigathi Gachagua and William Ruto. Mnasemaga Rigathi Gachagua ni mkabila. Kama kuna mtu mkabila hapa Kenya ni William Ruto. Juzi William Ruto amefanya overhaul JKIA Board of Management. Ukienda pale sasa JKIA unapata 90% are Kalenjin. Hiyo si ukabila. Ukienda kwa maparastatals 90% are Kalenjin. Hiyo si ukabila. William Gachagua akisema Wakikuyu waungane, anasema Gachagua ni mkabila. Wakale wakiungana anasema hiyo si ukabila. Sio ni kutubeba ujinga sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya si wajinga na tunaona mbele. Na sisi kama timu ya Edwin Sifuna tukishachukua kiti coming 2027, William Ruto tunamrudisha Hague. Hata Duale tunamshika. Samson Cherargei tunamshika. Samson Cherargei juzi umesikia after vita yenye ilikuwa Iran analia. Juu ameiba pesa zetu ana invest Dubai. Vitu zake ziliharibiwa na bomu Iran. Kumaanisha hao watu wanaiba pesa zetu wana invest. Saa hii kuna auction ya over 100 trillion yenye pesa imekuwa auction nje. Hii pesa ikiletewa hapa Kenya, si education itakuwa free, healthcare itakuwa free, transport itakuwa free, kila kitu itakuwa free Kenya, lakini wamechukua pesa zetu wamepeleka nje. Na hapa Kenya hakuna William Ruto heshimu democracy. Na hata hii katiba yenye tulipigania, William Ruto hakuwa anataka hii katiba, alikuwa anataka tubaki katika katiba ya Moi. Alikuwa anataka tubaki kwa ile katiba ya Moi. Mbona sasa hii ananyanyasa wakina Orengo na wakina Orengo ndio walipigania hii katiba? Time tulikuwa tunapigania katiba, wao ndio walikuwa wanataka tubaki kwa ile katiba ya kitambo. Waacha kutubeba ujinga bwana William Ruto.
Asante.